Mzamiru, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Fresh kabisa.
Sawa. Kama mchezaji senior kwenye kikosi chetu, tueleze tangu siku ya kwanza kambi imeanza, umefanya mazoezi siku ya kwanza mpaka hivi leo, maendeleo kiujumla yakoje?
Naweza nikasema maendeleo ni mazuri. Ni mazuri kwa sababu siku zote pre-season ni ngumu. Ni ngumu lakini watu wamejaribu kupush na maendeleo yapo mazuri tu. Kwa hiyo kuna kitu kinapikwa, kitu kizuri sana. Kwa hiyo sisi tunajiandaa vizuri na kiufupi. Yaani na walimu wetu tuliowapata ni tuko vizuri kiufupi yani, na maandalizi mazuri sana.
Mzamiru, umeenda kwenye pre-season tofauti tofauti nyingi. Ulikuwepo hapa hii mara ya pili, ulikuwepo Uturuki na pre-season nyingine ambazo Simba tumeshawahi kwenda. Ukiangalia mazingira ya hapa ni mazingira sahihi ya kujiandaa kuelekea kwenye msimu unaofuata.
Kwa mazingira ya hapa ukitofautisha na pre-season zilizopita, mara nyingi naweza nikasema viongozi kama viongozi wanajitahidi kutafuta camp ambayo ni nzuri, ambayo inaendana na mazingira ambayo ya kwetu Tanzania, na kwa ni nchi tofauti, lakini kwenye hali ya hewa inakuwa haina tofauti na kwetu. Kwa hiyo maandalizi ya hapa tulipo na hali ya hewa ya hapa nzuri kabisa yani. Sio kikwazo, yani ni rafiki kulingana na mazingira ambayo tulikotoka. Kwa hiyo ni camp ambayo ni nzuri sana kiufupi, yeah.
Wazungumzia wachezaji wapya ambao wamejiunga nasi season hii, namna ambavyo wameonyesha kwenye uwanja wa mazoezi kuelekea kwenye msimu unaofuata.
Wachezaji wapya wengi wamekuwa wanapush, ni wachezaji ambao ni wazuri ambao tunaona kabisa kwenye msaada wa timu watakuwa nao. Yeah, wanapush na ni quality ambao Simba siku zote ilikuwa inahitaji, nadhani wazuri na wanaendelea kupush, tutapata kitu kizuri msimu huu inshallah.
Tumezungumza na baadhi ya wachezaji wapya Mzamiru, wamekuwa wakikutaja sana wewe kama mtu ambaye unawahamasisha kwamba hapa natakiwa kuishi hivi, mnatakiwa mpushi hivi, mfanye hivi. Kwa nini umekuwa ukifanya hivyo kwa wachezaji hao wapya?
Na maana kwa sasa hivi kilichobaki kwenye timu nitakuwa kutiana moyo na kupush kwa wachezaji wapya ambao wapo. So ukiangalia kwenye timu msimu yote ambayo mimi nikiwepo nishachukua vikombe mara 4 vya ligi. Kwa hiyo wao pia wanatakiwa wajivunie kuchukua kombe kwenye timu. Yaani kwamba uwezo kwa kila siku mchezaji mzuri kwenye timu afu una mafanikio ya kuchukua kombe. Na maana mchezaji mzuri kwenye timu lazima upate kikombe. Kwa hiyo uweze kila siku una baada ya msimu unaondoka hivi mtupu. Kwa hiyo lazima kila msimu unavyokuja lazima ujitahidi kuweka malengo ya timu na malengo yako binafsi. Nadhani kwa mwaka huu kabla ya malengo yako wewe mchezaji kama mchezaji lazima una malengo ya timu, uweze kupush, muweze mkapata kikombe. Kwa hiyo ndio maana siku zote tunajua tukipush wageni waje ili tupush tupate ambacho tunatakiwa kupata mwisho wa msimu.
Sasa tuna michezo miwili ya kirafiki, kesho kutwa na mmoja wa mwisho kabla ya kurejea nyumbani Tanzania. Pengine unaweza kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wote kwenye hiyo michezo miwili ambayo iko mbele yetu ya kirafiki.
Michezo nadhani michezo ya kirafiki itatuonesha sehemu ambayo tumefanya mazoezi kwa ukubwa gani. Maana kwa sababu tumekuwa kila siku tukifanya mazoezi hapa, tumecheza mechi moja, lakini nadhani tumejiandaa pia kwa ajili ya michezo miwili kwa sababu nataka tuka apply ambacho tumekifanya mazoezini. Kwa hiyo nadhani ndio maana tunacheza hizo mechi za kirafiki kwa huku. Kwa hiyo nadhani kitakuwa mechi nzuri sana hizo ambazo tunacheza huku.
Walimu pia nao wapya unawazungumziaje? Aina wanavyofundisha, mnavyoishi nao?
Walimu kwangu mimi hawana baya, na ukiangalia kwenye timu jinsi wanavyofundisha, wanavyoishi na wachezaji, wanavyo watuita wachezaji, yani ni walimu ambao ni wazuri, ni walimu wa mpira. Kwa kweli tunashukuru, yani tumepata walimu ambao ni wazuri kwa kweli.
Asante sana Kiungo.
Nashukuru.